Maafisa wa kitengo cha upelelezi DCI wamemkamata mwanamume anayedaiwa kumuua mpenzi wake wa zamani katika eneo la Njiru katika kaunti ya Nairobi siku ya Ijumaa iliyopita. Charles Olweny ambaye amekuwa mafichoni tangu siku ya mauaji hayo amepatikana katika mtaa wa Kayole kama anavyoripoti sasa Nuru Abdulaziz.
Hapa ni mtaani Kayole. Aliye hapo juu ya jengo hilo ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanamke eneo la Njiru Ijumaa iliyopita. Mwanamke huyo kwa jina Margaret Muchemi anadaiwa kuwa mpenzi wake wa zamani. Mshukiwa huyo Charles Olweny aliamua kupanda hapo juu ya jengo hilo pale alipogundua kuwa maafisa wa idara ya upelelezi wamefika kumkamata. Inadaiwa kuwa alitaka kuruka kutoka ghorofa la 5. Maafisa wa polisi na wale wa DCI hawakukata tamaa. Walimsubiri huku idadi ya wakazi waliofika kujionea ikiongezeka.
Huyu jamaa hawezi jirusha. Amekaa hapo sana na ako na uoga sana. Ili akubali ajisalimishe, ashikwe, aingie na murder case.
Maafisa hao wa polisi walitumia kila mbinu kumshawishi asijitoe uhai. Hatimaye alikubali kujisalimisha na akakamatwa.
Sasa yeye anasema anataka kukufa na watu wengine, ndio amekatalia pale juu, anakatiwa mpaka bado kama washuke, anakataa. Ako na visu mbili, ana sharpen hapo, kisu kwa kisu, anataka kudunga mtu.
Na aliposalimu amri, hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Maafisa wa polisi wakijaribu kuwatawanya wakazi wenye ghadhabu na waliotaka kumvamia mshukiwa huyo. Inadaiwa kuwa siku ya Ijumaa Olweny alimuua mpenziwe wa zamani kwa kumfunga kitandani kisha akamteketeza. Kulingana na wafanyakazi wake marehemu, alipotembelewa siku hiyo na mpenziwe wa zamani, aliwataka wafanyikazi kuondoka ili wasalie kuzungumza kwa faragha.
Kuja tukapata ni kama hii amekufia huko na vyombo na hizi vitu zimetolewa nje hivi. Hata hatukujua wametoa aje.
Olweny amepelekwa katika kituo cha polisi cha Buruburu na anatarajiwa kufikishwa mahakamani. Nuru Abdul Aziz, NTV.